Naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya ardhi nchini NLC Jennifer Wambua umefichua kuwa Wambua alinyongwa kwa mkono na mtu au watu kabla ya mwili wake kutupwa katika eneo la Vet Farm Ngong. Haya yanajiri huku kesi ya ufisadi ambayo Jennifer alikuwa shahidi mkuu ikiahirishwa hadi tarehe 22 mwezi ujao kuwapa wachunguzi pamoja na upande wa mashtaka muda zaidi kubuni ama kubaini upya kesi hiyo yake Jennifer. David Muthoka amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Montezuma Monalisa katika eneo la Mbagathi Way jijini Nairobi, ambapo familia na marafiki wa naibu mkurugenzi katika tume ya ardhi nchini NLC Jennifer Wambua aliyeuawa na mwili wake kutupwa katika eneo la Vet Farm Ngong walikusanyika tena Alhamisi. Wingu la simanzi likitanda kabla na baada ya uchunguzi wa mpasuaji wa maiti wa serikali Johansen Oduor kuweka bayana jinsi mwenda zake alifariki. Taarifa ya Oduor kuwa Jennifer aliaga dunia baada ya kunyongwa shingoni kwa mikono ikitolewa na mbunge wa Makueni Dan Maanzo ambaye ni msemaji wa familia ya Jennifer Wambua.
Jennifer was strangled to death, strangulation. And obviously there were resistant injuries on the head and on the hands and on the legs.
Haya yakijiri, kesi ya ufisadi ambayo Jennifer alikuwa shahidi iliendelea leo mbele ya hakimu Francis Andayi wa mahakama ya ufisadi ya Milimani. Katika uamuzi wake, hakimu Andayi aliahirisha kesi hiyo hadi Aprili tarehe 22 ili kuwapa wachunguzi fursa ya kutamatisha uchunguzi pamoja na kutoa nafasi kwa upande wa mashtaka kubuni upya kesi.
No doubt her death deals a blow to the proceedings of the case because first, there are investigations to be conducted, and secondly, the prosecution has to reorganize its case. However, both the task of investigations and the prosecution of the case are in very able hands, and I believe that the case will soon get back going.
Katika kesi hiyo, mbunge wa Lugari Ayub Savula, aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Mawasiliano Sammy Temere na watu wengine 16 wanadaiwa kubuni njama ya kufuja shilingi milioni 122 kutoka kwa Wizara ya Ardhi kupitia matangazo gushi. Makachero wanachunguza iwapo kesi hii ina uhusiano wa kutoweka kwa Jennifer Ijumaa wiki jana asubuhi, saa chache baada ya mumewe Joseph Komu kumfikisha kazini Ardhi House. Maiti yake ilipatikana na mfugaji siku iliyofuata katika eneo la Vet Farm msituni Ngong na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ambapo mumewe Komu aliitambua Jumatatu. Maafisa wa idara ya upelelezi DCI walianza uchunguzi siku iliyofuata, huku pekua pekua yao ikifanyika mwanzo msituni Ngong ambapo mwili wa Jennifer ulipatikana na kisha katika jumba la Ardhi House ambapo alionekana mara ya mwisho. Vilevile makachero wanachunguza rekodi ya mawasiliano katika simu ya Jennifer iliyopatikana kwenye gari lake kufichua ni kina nani waliotangamana naye siku ya kutoweka kwake pamoja na nyayo zake. David Muthoka, TV47,